Ndiyo hiyo nchi yetu ambayo tunajivunia, na nikuambie tu kama ulikuwa hujui, huu ndio muungano pekee ulio hai barani Afrika, wakati ambao tumeshuhudia nchi zikimeguka meguka. Eritrea ilijitenga na Ethiopia, Sudan Kusini ikajitenga na Sudan, na mifano mingine iko mingi tu ambayo unaweza ukaitaja, lakini Tanzania imebaki kuwa moja na sasa inatimiza miaka 60. Jana mkuu wa nchi amelihutubia taifa na akasema kwamba anaukabidhi muungano kwa vijana. Asilimia kubwa zaidi ya Watanzania wamezaliwa baada ya mwaka 1964 ama baada ya muungano. Na kwa mujibu pia wa sensa ya watu na makazi, watu ambao wana umri wa ujana ndio walio wengi, na wakitafuta wastani wa umri wa Tanzania, wastani wa umri wa Tanzania, maana yake ni kwamba unapata miaka 18. Kwa hiyo hili ni taifa la vijana. Kwa hiyo Watanzania wote tumekabidhiwa muungano huu, tuuendeleze na tuhakikishe kwamba kwa namna yote, kwa gharama yote, tunaendelea kuwa pamoja. Sasa ni vizuri tukajikumbusha walau kwa muhtasari kuhusu historia ya muungano huu, lakini ziko panda shuka ambazo zimetokea. Yako mambo ambayo yametokea mengi tu ambayo yalikuwa ni majaribu makubwa kwa muungano huu, lakini yote kwa yote ni kwamba nchi ilivuka katika majaribu hayo. Wakati tunaungana Tanganyika na Zanzibar, mambo ya muungano ama mambo ambayo yalikuwa ni ya muungano yalikuwa ni 11, lakini sasa mambo haya yameongezeka, imefikia 22. Tunazungumzia masuala ya fedha, polisi, mambo ya nchi za nje na mambo mengine mengi tu ambayo unaweza ukayataja. Lakini sasa tutafahamu pia changamoto zile ambazo zipo, zile zinazoitwa kero za muungano ambazo tumeambiwa zimekuwa zikitatuliwa na sasa tumeambiwa zimesalia tatu. Na tutaziona hizo ambazo zimesalia, kwa nini bado hazijatatuliwa. Nikutambulishe jopo ambalo tunalo hapa katika kujadili mjadala huu. Kwanza ni Said Miraj, huyu ni mchambuzi nguli wa masuala ya siasa. Karibu sana mzee Miraji.
Nashukuru, asante.
Lakini nikwambie tu mzee Miraji naye anatimiza miaka 60 hivi karibuni. Kwa naye alizaliwa wakati wa muungano.
Mwaka huu.
Lakini pia kwa kuwa tumeambiwa muungano tuukabidhi kwa vijana, vijana hatukosekani bwana. Tuwezi kuwaachia wazee tu wajadili muungano. Tunaye hapa Joseph Brighton Malekela, balozi wa amani na maendeleo endelevu. Karibu sana balozi. Tunafurahi sana kuwa nawe. Lakini kule Zanzibar, visiwa vya Marashi ya Karafuu, tunaye Ali Omar Juma, katibu mkuu wa Chaumma. Karibu sana Mheshimiwa Katibu Mkuu.
Nakushukuru sana, tuko pamoja.
Naam, na huu ndio muungano wenyewe Zanzibar na bara. Tunaunganishwa na teknolojia. Karibuni sana. Historia ni kubwa na nafikiri pia nilikuwa najaribu kuwaza tunaanzia wapi kuizungumzia historia hii pana, tukijua kwamba pia hivi karibuni imezinduliwa kitabu ama makabrasha yale yanaeleza historia ya muungano huu.
Asante sana.
Lakini mzee Miraji, labda utupitishe walau kwa muhtasari tu kile kilichotokea mwaka 1964.
Kwanza mimi niseme kwamba kilichotokea mwaka 1964 ilikuwa ni reunion. Ni kurejesha muungano wa Watanganyika na Wazanzibari ambao kimsingi ulikuwa upo. Nikisema ulikuwa, yeah.
Kivipi?
Nikisema kimsingi ulikuwa upo, ni kwamba historia inatuonesha kwamba hii Tanzania yenyewe labda tuseme au ukanda huu wa Afrika Mashariki huku ulikuwa unatawaliwa na mtu mmoja.
Yes.
Yani wakati huo wa sultani. Kwa hivyo sote sisi tulikuwa tunatawaliwa kama ni eneo moja. Lakini pia jamii ya watu wake ilikuwa ni watu wa namna moja. Kwa mfano leo unazungumzia muungano wa miaka 60, lakini kuna watu walio na miaka zaidi ya 90 au 100 ambao baba ni Mmanyema lakini mama ni Mzanzibari, au mama ni Mmanyema lakini baba ni Mpemba. Kwa hivyo maana yake kuna muingiliano ambao ulikuwa upo, lakini hii ambao ulikuwepo tayari. Kwa hivyo hii 1964 maana yake ulirudishwa tu ule muungano wa kijamii uliokuwepo na kutengenezewa mazingira sasa Ya kuutandaza labda pengine ujikite katika masuala pia, ukiachilia mbali ya kijamii na kiuchumi, ujikite pia katika masuala ya kisiasa na kiutawala.
Tusikie pia kutoka kwake Ali Omar Juma, angalau naye atupitishe kidogo kwenye mambo yale ambayo yanabeba historia ya muungano huu.
Kwa upande wangu mimi nikubaliane kwamba muungano huu ni muungano ambao umeunganisha nchi mbili huru ambazo zilikubaliana kuungana pasipo ridhaa za matakwa ya kura ya maoni kutoka kwa wananchi, isipokuwa ni maamuzi ya viongozi wa kitaifa tu ndio waliokaa na kuazimia na kupitisha kwamba sasa tuungane. Lakini ukija katika ridhaa za wananchi kuunganisha muungano huu, hapakukuwa na referendum kuulizwa wananchi iwapo wanataka muungano kwamba waende katika serikali ya pamoja katika nchi mbili hizi, sovereignty state, kwamba sasa zinaungana kwa nchi moja. Halikuwepo hilo. Lakini baada ya muungano huu kufanyika sasa, kumekuwa na mambo ambayo yamewafanya Watanzania kuwa kitu kimoja, kwa sababu asili ya Watanzania ni wastaarabu, na jambo hili limewafanya kwamba kuwa wavumilivu na kuwa katika subira ya yale ambayo yanawakera. Lakini muungano huu umepita katika changamoto kubwa ambazo zinahitaji kupatiwa ufumbuzi wa haraka, kwa sababu kusema kwamba watu wana asili moja si sababu ya kwamba lazima hiyo ndio asili ya uwepo wa muungano. Kuna Wamasai wa Kenya na kuna Wamasai wa Tanzania, kuna Wamakonde wa Msumbiji na kuna Wamakonde wa Tanzania. Huwezi kusema kwa sababu watu wana asili moja kwamba ndio wa nchi moja, kwa sababu ugawano wa mipaka ambao ulifanywa na wazungu katika ile Berlin Conference ulizigawa bara la Afrika katika mipaka, na mipaka hii ndiyo ambayo inatambulika kwamba ndiyo nchi sasa. Sasa nchi haitokani na uasili wa watu, nchi inatokana na mipaka na zile dola ambayo itakuwa huru kufanya maamuzi yake. Muungano wetu ni muungano ambao unahitaji sasa wananchi kuulizwa wanataka muungano gani. Tusiendelee na mfumo hau ambao tuliuasisi, ambao kwa sasa naweza kusema kwamba umechoka, na ndio maana wananchi wanataka mabadiliko ili kwenda na wakati. Lengo sio kuvunja muungano, bali ni kuimarisha muungano uwe wa wananchi na ukubaliki na pande zote mbili. Lakini jambo la pili, muungano huu unatakiwa sasa uingizwe katika katiba ambayo itakuwa na manufaa kwa kizazi kijacho, kwa sababu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakati analihutubia taifa jana amesema kwamba anaukabidhi muungano huu kwa vijana. Sasa vijana ambao wamezaliwa tunawazungumza hapa ni kuanzia miaka 18 hadi miaka 40. Hawa ndio vijana kwa sasa. Vijana ambao muungano huu ulipoasisiwa hata baada ya kuendelea hawakuwepo. It means tunazungumzia vijana ambao wamezaliwa kuanzia miaka ya 80 kuja mbele mpaka 2024. Sasa hawa ni vijana ambao hawajui historia ya muungano huu. Sasa kuna haja sasa taifa hili kukaa chini na tukakubaliana kwamba tuwe na katiba mpya ambayo itakidhi matakwa ya muungano mpya ambao utakuwa umeridhiwa na wananchi, kwa hiyo katiba kupigiwa kura na wananchi. Kwa sababu kumbuka kwamba hata ile Mombasa ambayo ni Jamhuri ya Kenya ilikuwa ni sehemu ya Zanzibar. Sasa ukizungumzia umoja utakutia kwa mfano wananchi wa kutoka Mombasa na Zanzibar ni ndugu zaidi kiasili ya damu, kwa sababu hawa walikuwa ni nchi moja. Lakini hatuna muungano sasa na Kenya. Je, udugu wetu haupo kwa sababu hatuko katika nchi moja? Udugu wetu utaendelea kuwepo kwa sababu sisi ni watu wa asili moja, lakini tunagawanywa na mipaka ambayo imewekwa ya kinchi na kidola. Sasa kusema kwamba eti tuna muungano wa ndugu wa asili wa watu kutoka upande mmoja kuhamia upande wa pili ndio sababu ya kuwepo muungano, mimi sikubaliani na dhana kama hiyo, kwa sababu lazima kuwe na dola ambayo inawatambua wananchi wenyewe. Hatuangalii asili za watu, tunaangalia mamlaka yao ya kujiendesha nchi kwa mujibu wa katiba zao.
Sawa sawa, tutarejea kwako, na kwa sababu umekumbushia kuhusiana na hilo la vijana kujua au kutokujua historia, vijana wenyewe tunao hapa. Upi mtazamo sasa wenu vijana kuhusiana na muungano? Malekela.
Asante. Kwanza huu ni mtazamo wangu kama kijana kuhusu muungano. Kusema mtazamo wa vijana sikana nawakilisha watu ambao hawajanituma.
Sawa.
Kwa upande wangu nadhani Nimekuwa wakati nakuwa nimejifunza kwamba Tanzania ni Jamhuri ya Muungano na kutokana na nchi mbili, Tanganyika na Zanzibar, na kwamba wakati huo wa kutafuta uhuru ilikuwa ni vizuri sana kuwa tumeungana, na hata ingewezekana hata muungano ukawa mkubwa zaidi, hata wa Afrika Mashariki, hata ingekuwa Afrika nzima, kwa sababu kuungana kungewezesha sisi kama taifa kuweza kupiga hatua zaidi katika kupambana na changamoto ambazo zilikuwa zinatukabili kama taifa la kipindi hicho. Lakini pia kuunganisha nguvu kunamaanisha kwamba tunaulinda pia hata ule uhuru tulionao, kwa sababu Mwalimu Nyerere alikuwa anajaribu kuangalia kwamba kama sisi tuko huru, majirani zetu hapa karibu wasipokuwa huru, itakuwa ni rahisi kwa maadui zetu kupita kwao kuweza kutushambulia kwa karibu zaidi. Kwa kwanza kupambania uhuru wao, lakini pili kuona namna gani tukaungana tukafanya kazi pamoja. Ndicho ambacho nimejifunza kupitia historia. Sasa nadhani vijana wanapenda kuona tunakaa pamoja, tunaishi pamoja, tunadumisha muungano tulionao, lakini pia kwa jinsi ambavyo tunajifunza kutoka katika nchi nyingine mbalimbali duniani. Sasa hivi watu wanazungumzia kujitenga, separation, unajua Hata Ulaya walikuwa na umoja wa Ulaya, lakini tunazungumzia separation ya juzi ya Brexit ambayo UK amejitoa kwenye umoja wa Ulaya. Lakini pia Somalia sasa hivi tunazungumzia separation, watu wanazungumzia Somaliland na Somalia, wale wa kaskazini wanataka kujitenga.
Somaliland.
Kwa hiyo tunapaswa kuona fahari kwamba sisi Tanzania ni mfano wa kuigwa katika mataifa ambayo yameamua kuishi ule muungano. Lakini hatuishi muungano kwa kisiasa peke yake. Hawa watu tumechanganyikana kama unavyosema. Ukienda Kariakoo Wapemba hapo kwa kutosha pale, na kwa kweli wana mchango mkubwa katika uchumi. Siku ukisema watoe pale, kuna namna fulani soko la Kariakoo litatetereka kwa sababu tunao wa kutosha katika ile eneo na wanachagiza uchumi wa nchi yetu. Kwa hiyo mimi nauona muungano kama ni muhimu katika aspect nzima ya kukuza uchumi wetu, lakini pia kukuza amani na usalama wa nchi yetu, kwa sababu kama unavyoweza kuona kwamba fakta pia ya usalama pia ni muhimu kwa ajili ya kuweza kuwa tunaishi kama katika huu muungano, kwa sababu ukiangalia jinsi ambavyo Zanzibar na Tanzania bara tulipopakana sehemu ndogo sana, kwa hiyo lazima kuna namna fulani ya kuweza kufanya hiyo harmonization, kuhakikisha kwamba nchi inakuwa pamoja ili mwisho wa siku kuweza kulinda hata amani yetu na usalama wetu pia kama taifa. Kwa hiyo kwa mtazamo wangu ni vizuri kwanza tukathamini zile jitihada ambazo waasisi wetu wa taifa letu walikuwa wanaona mbali. Unajua aliyokuwa na kuongoza anaona mbali, anaona vingi kuliko wewe mwananchi. Lakini nakubaliana na mawazo ya kwamba sasa ni vizuri, hakuna mtu ambaye ana shida na nyumba. Watu wana shida tu na rangi za nyumba iweje?
Yeah.
Tuweke mwenye muonekano tu wa nyumba uwe vipi?
Muonekano wa nyumba. Lakini nyumba tunaitaka.
Nyumba tunaitaka, hamna mwenye shida nayo. Na mimi kwa kweli tunapozungumzia mfano umoja wa Afrika Mashariki, watu wanafanya reference Tanzania wameungana. Kwa nini Afrika Mashariki tusiungane? Tukawa kitu kimoja, tukapunguza kero zilizokuwepo, kero za kufanya biashara, kero za movement, kero za nini tunasema hizi kodi, tariffs, na vitu vingine.
Tariffs.
Kwa hiyo inaonekana kitu ambacho kinawezekana, na mwisho wa siku wanajifunza kutoka Tanzania. Lakini pia Tanzania kutokana na muungano wetu tunao pia legitimacy, uhalali wa kuzungumzia kuhusiana na muungano wa Afrika, umoja wa Afrika, kwa sababu hata sisi tunaonesha mfano mzuri kwamba pamoja na changamoto zetu zote za muungano kwa miaka 60 tumeweza kusurvive na bado tunatamani kuendelea kuwa kitu kimoja katika taifa letu. Kwa hiyo mimi nakubaliana na mzee wangu wa Zanzibar kwamba tunahitaji hawa vijana wa vizazi vya 80 na sisi wa 90 kwanza waendelee kuelimishwa kuhusiana na historia halisi ya muungano na umuhimu wake. Pamoja na kwamba jitihada za kuendelea kuboresha zitaendelea, lakini watu wajikite kukaa pamoja, kwa sababu mwisho siku tutakavyoanza kutengana kuna madhara yake. Yaani tangu Sudani Kusini na Kaskazini wametengana, sidhani kama changamoto zao zimeisha. Sababu mara ya kwanza walikuwa wanazungumzia pengine tunataka utawala huru, vipi sasa hivi wanao? Bado changamoto zipo, unrest zipo karibia kila mahali. Kwa hiyo tuone namna gani ya kuweza kuhakikisha kwamba tunarithisha ile historia kwa vijana wetu, lakini pia na vijana pia wawe na tabia ya kujisomea. Nimefurahi kwamba kitabu kimezinduliwa kinazinduliwa kitabu cha miaka 60 ya Muungano. Naamini kitabu hiki kitatoa historia halisi ya Muungano na umuhimu wake na kwa nini Tanzania tumeamua kwa mujibu wa katiba kutambua Muungano kama tunu ya taifa letu ambayo inapaswa kulindwa na kuendelezwa. Kwa hiyo mimi ya kwangu ni hayo. Naamini kwamba vijana tunayo nafasi kubwa ya kuendelea kuutunza na kulinda muungano wetu ili mwisho wa siku kuweza kudumisha amani, mshikamano ambao ni nyenzo muhimu katika kuleta maendeleo endelevu katika nchi yetu.
Mzee Miraji amegusia hapa mataifa kadhaa ambayo tulishuhudia yaliungana, lakini baadaye mambo yalikuwa tofauti na matarajio ambayo yalikuwa yamewekwa. Kwetu sisi unaona taswira ya miaka 60 kwako unaona ni mambo gani ambayo yametusaidia na mambo gani pia ambayo yanaweza yakadumishwa zaidi ili tuendelee kushuhudia hili?
La kwanza ni msingi wa uanzishwaji wa muungano wenyewe. Unatokana na dhamira ya wale walioanzisha. Kwa hivyo ule msingi ulipoanza kukawa kuna huo mkataba tunaosema hizo Articles of Union ambao yali identify mambo gani ya muungano. Ukitazama unaweza kugundua kama mpaka leo miongoni mwa yale mambo yaliyotajwa kwamba ni mambo ya muungano yapo, yanaendelea kuishi, na hakuna pahala watu waliposema toa hili bakiza hili. Kwa hivyo yamechangia kuendelea kuwepo kwa ule muungano wenyewe. Lakini muungano mimi naweza kuutazama katika mambo matatu. Unaweza kuutazama kisiasa, kijamii na kiuchumi. Sasa hizi nguzo hizi ndio zinazopelekea kufanya huu muungano uwepo. Kwa mfano nikisema kijamii, ndio hiyo integration, muingiliano mkubwa uliopo baina ya Wazanzibari na Watanganyika. Lakini tukija kwenye kiuchumi, balozi hapa amezungumza, kuna suala zima hili la kwamba kuna fungamano kubwa la kutafuta riziki au kupata kipato miongoni mwa watu wa pande mbili za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Leo una uhakika nikilima nyanya, miongoni mwa masoko ninayoweza kuyatumia moja ni Zanzibar. Hao wafanyabiashara wanaoonekana wapo hapo Kariakoo sio tu kwamba wanafanya biashara, lakini wanaisaidia serikali kupata kodi, wanasaidia kuwepo kwa mzunguko mkubwa wa fedha, wanasaidia kupatikana ongezeko la fedha za kigeni, wanasaidia kutoa hata ajira kwa vijana wa upande wa pili wa Jamhuri ya Muungano. Mpemba akiwa na duka pale, miongoni mwa watu watakaokuwa wanafaidika na zile biashara zao ni kina Simoni na kina Joni na kina wengine. Kwa hivyo unakuta kumekuwa na huo mwingiliano mkubwa wa kijamii na kiuchumi. Na tukizungumza kero, hasa tuzungumze ukweli za muungano, kwa kiasi kikubwa sana kero za muungano ziko kwenye mambo ya muundo, mfumo na utawala. Lakini kwenye haya mambo mengine, kama utafanya sensa huko barabarani hivi leo, Wapemba wote waliotoka wakaja wakajenga huku, wakaweka maduka, wakanunua mashamba, wakaoa, wakazaa, ukimwambia uvunje muungano atakubali? Lakini hoja inakuja sasa. Hata tuzungumze kwenye suala la kukwama kwa katiba, ilikuwa kwenye masuala ya muundo watu wanazunguka. Kwa hivyo changamoto kubwa tulionayo kwenye muungano, tusikwepe tukazunguka huku na huku Zaidi ni kwenye masuala ya kisiasa.
Kabisa. Sawa sawa. Nakushukuru sana. Na wakati anazungumza Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Chauma, nilitaka nimtanie kidogo nikasahau, kwa sababu alikuwa anasema kwamba hakukuwa na referendum, hakukuwa na kuuliza wananchi kwamba kama wanataka muungano ama hawautaki. Lakini nikataka nikutanie kidogo Mheshimiwa Katibu Mkuu kwamba mwaka mwanzoni mwa miaka ya 90 kulikuwa kuna hiyo referendum ya kuuliza wananchi kama wanataka mfumo wa vyama vingi. Wananchi hawakutaka. Lakini kwa utashi wa viongozi tukaanzisha mfumo wa vyama vingi na ambao umekuwepo mpaka sasa hivi tunashuhudia vyama vingi kama vile Chauma ambayo wewe ni katibu mkuu wake. Sasa kwa hoja hiyo na kwa kuwa muungano huu umekuwepo bila hiyo referendum unayoisema, na kwa kuwa umekaa miaka 60 na mambo ya muungano yamekuwa yakizidi kuongezeka na kero za muungano zimekuwa zikizidi kupungua, zimebaki tatu, huoni kwamba ni kiashiria kwamba hata kama hakukuwa na hiyo referendum ama hakukuwa na hiyo maoni ya wananchi, lakini kwamba wananchi wa Tanzania wameuridhia, sio?
Mimi sikubaliani na hoja hiyo kwa sababu moja, unatakiwa utofautishe muungano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na muungano wa nchi nyingine kama vile Sudani au Somalia ambao leo wanataka kujigawa. Asili ya muungano hao ni nchi moja, lakini muungano wa Jamhuri ya Muungano ya Tanzania unatokana na ridhaa za nchi mbili zilizokuwa huru. Ndio maana ukisoma katiba yetu inasema The Constitution of the United Republic of Tanzania, yani muungano wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yani hizi ni jamhuri mbili huru. Kwa hiyo huwezi ukaitolea mfano leo Tanzania sawa sawa na Sudani. Huwezi leo ukaitolea mfano Tanzania sawa sawa vile na Nigeria au nchi nyingine ambazo zimejigawa sehemu mbili. Hii ni tofauti kabisa, kwa sababu hizi zilikuwa ni memba wa kudumu wa Umoja wa Mataifa nchi hizi mbili.
Na hatujaitolea mfano na nchi hizo.
Kwa hiyo zina maamuzi yake. Na unapofanya miungano kama hii,
Na nasema hatujaitolea mfano na nchi hizo.
unapozungumzia miungano kama hii, kuna mmoja amechangia kwamba kama vile Sudani imegawika sehemu mbili.
Yani, ni kama wakati anajenga hoja hiyo, ni kwamba alikuwa anatupa mfano wa nchi ambazo zimetengana zaidi kuliko kuungana.
Sasa tunapozungumzia muungano wa Tanzania,
Maanake ni kwamba sisi tumeungana, yani sisi tumekuwa pamoja, tofauti na hao wenzetu ambao wao badala ya kuendelea kuwa pamoja na wanazidi kugawanyika. Hiyo ndio ilikuwa hoja yake.
mimi hoja yangu nataka unisikilize tafadhali. Hoja yangu ni unapozungumzia muungano wa Tanzania, ujue kwamba tunazungumzia mataifa mawili yaliyokuwa huru, si muungano wa nchi moja kwamba umeungana. Ni nchi mbili huru ambazo zinatakiwa sasa zifanye mabadiliko ambayo yanaendana na wakati, kwa sababu muungano wetu umedumu miaka 60, lakini ndani ya miaka 60 tumeshuhudia mambo mengi ambayo yamesababisha kuwepo kwa kutofahamiana kwa baadhi ya mambo mengi tu yamejitokeza, na kwa sababu ya ustaarabu wa Tanzania yakazimwa, lakini bado malalamiko na manunguniko utakutia yapo, na ndio maana ukifanya reference code ya hadidu rejea utakutia kwamba Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeunda tume ya Shelukindo, tume ya Warioba, tume zimeundwa nyingi tu kwa sababu ya kupitia nini?
Ndio.
Kufanya mchakato wa kutaka kupata muungano ambao unatoka na ridhaa za wananchi. Tume zote zile zimekuja na maamuzi ya pamoja kwamba wananchi wanahitaji serikali tatu. Sasa lakini ukwamaji wa utekelezaji unashindikana, kwa sababu leo muungano tulionao wa Jamhuri ya Muungano ni muungano ambao naweza kusema kwamba serikali iliyokuwa ya Tanganyika imejivicha koti kwamba yeye ndio mwenye maamuzi. Zanzibar imekuwa kama kichuguu katika mlima Kilimanjaro, haina maamuzi, haina right ya kusema. Sasa hili limekuwa ni tatizo, kwa sababu nitakupa mfano ulio hai. Ukisoma katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 133 ambayo katiba ya mwaka 77 hii inazungumzia mfuko wa pamoja wa fedha, ambao mfuko huu wa fedha utakuwa unaendesha fedha zitakazoendesha hiyo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katiba hii mpaka leo kifungu hichi cha 133 kimeshindikana kutekelezwa. Na ukisoma ibara ile ya 134 inasema kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano atachagua makamishna wasiozidi 7 kwa ajili ya kuunda huo mfuko wa pamoja wa fedha. Iko wapi? Hakuna. Sasa tunajiuliza leo, tunazungumzia miaka 60 ya muungano, lakini katiba tulionayo ambayo inasimamia uendeshaji wa nchi hii imeshindwa kutekelezwa kwa baadhi ya vifungu vyake. Sasa je, kwa nini imeshindikana? Na nani amekwamisha huo mchakato wa ibara ya 133, huo mfuko wa pamoja wa fedha usiwepo? Halafu nasema kwamba leo kero zimetatuliwa, hizo ambazo zimo kwenye katiba zimeshindwa kutekelezwa. Sikwambii sembusi ambazo ziko nje. Leo chukua mfano nyanya, lima nyanya hapa Zanzibar. Hizo nyanya sema nazipeleka Tanzania bara.
Sawa sawa.
Ukifika pale bandarini utazitupa kwenye maji, kwa sababu utaambiwa zilipie kodi, zinatoka nchi nyingine, kama si nchi moja vile. Nunua bidhaa inayotoka Kariakoo, leta Zanzibar. Hiyo bidhaa ikiingia Zanzibar itaingia kama vile inakuja katika nchi moja, lakini bidhaa zinazotoka Zanzibar kuingia Tanzania bara inakuwa ni kikwazo. Unaambiwa ni nchi ya magendo. Juzi nimeshuhudia katika ITV kwamba kuna wafanyabiashara kutoka Zanzibar wameingiza mafuta kwa magendo, wamekamatwa Bagamoyo, wanaitwa wahujumu uchumi. Na hawa wanaitwa kwamba ni watu wanaohatarisha usalama wa nchi kwa sababu wanaingiza magendo kutoka nchi nyingine, kama vile si raia wa nchi hii.
Sawa sawa. Sawa sawa. Ehe.
Wametritiwa kama vile ni majangili, wametritiwa kama vile hawana haki katika nchi hii, na wamenyang'anywa bidhaa zao.
Ehe. Eh. Sasa hayo ni
Kama wameingiza bidhaa kwa njia ambazo si halali, waambie walipe kodi.
mambo ambayo sasa hayo ni mambo ambayo kwa sababu yako kwenye vyombo vya sheria hatuwezi kuyazungumzia.
Tutakuwa tunaingilia mkondo wa utolewaji wa haki. Tuachane na hayo. Hebu tuzungumze kama kuna kero zipo za muungano tuzizungumze, lakini pia kama kuna mazuri ambayo yapo tuyazungumze hayo. Na hapo amezungumza kuhusu muungano tulionao ni wa serikali mbili kwa sasa hivi tunavyozungumza. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo inashughulikia masuala ya Jamhuri ya Muungano, lakini pia inashughulikia masuala ya Tanzania bara, lakini pia iko serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Na yeye amesema kwamba kuna upande mmoja umeteka upande mwingine. Vipi, upi mtazamo wako katika hilo?
Na kwanza mimi nafurahi mchango wa ndugu yangu Ali unathibitisha yale niliyoyasema. 80% ya malalamiko anayoyatoa ni changamoto za kisiasa na utawala. Na ndivyo nilivyosema mwanzo. Nilisema huu muungano unahusisha masuala ya kijamii, masuala ya kiuchumi na masuala ya kisiasa.
Ndio.
Changamoto zinaonekana zaidi ziko kwenye mambo ya kisiasa
Na hasa ambazo zinazungumzwa na wanasiasa.
na hasa zinazozungumzwa na wanasiasa. Kwa hivyo sasa turudi kwenye suala lako.
Ndio.
Uliniambia?
Nimekuambia vipi kuhusiana na huo mtazamo wa kwamba upande mmoja una mtazamo wako sasa ni kweli anachokisema kwamba upande mmoja umechukua, yani anasema ni kichuguu, ametumia nafasi msemo wa kichuguu kwenye mlima Kilimanjaro.
Mtazamo wako wa muundo.
Kuna ukweli?
Hayo malalamiko yamekuwepo kwa muda mrefu na yamekuweko kwa viongozi kutoka vyama vya siasa ndani ya CCM na nje ya CCM. Nakumbuka kuna wakati hata makatibu wakuu wa wizara za serikali Zanzibar waliwahi kuleta malalamiko yao. Lakini nakumbuka pia kuna wakati wabunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania almaarufu tunatumia ile G55 walikuja na hoja bungeni. Kwa hivyo ni masuala ambayo kimsingi yapo kwa muda mrefu na yapo yamekuwa yakiainishwa kwa upande zote mbili, kwa upande wa Zanzibar na kwa upande wa Jamhuri ya Muungano na kwa upande wa Tanganyika. Kwa hivyo mimi sikatai kama kuna changamoto kama hizo zinazoelezwa za kiutawala, namna gani watu wanakuwa treated kutoka upande mmoja na upande wa pili, na wakati mwingine unaweza ukakuta viongozi wa serikali wanatolea maelekezo au matamko hayo mambo, lakini bado kuna baadhi ya watendaji kwa interest zao wenyewe, labda pengine katika kutafuta njia za kupata fedha, rushwa au vitu vingine, wanakuwa wanafanya kwa wanavyoona. Lakini msingi sisi tunachoangalia ni msingi. Labda mimi niseme jambo moja tu ambalo nakubaliana na Sheikh Ali alipozungumza kuhusu katiba. Mambo ya muungano yakiwa yatatawaliwa zaidi na muongozo wa katiba ni vyema kuliko kutawaliwa na utashi wa viongozi. Unaweza ukakuta muungano huu huu wakati wa utawala, hizi tawala za juzi tu, wakati wa utawala wa Mkapa, malalamiko waliokuwa nayo Wazanzibari ni matumizi makubwa zaidi ya nguvu za vyombo vya dola kuwakandamiza Wazanzibari. Lakini leo kaondoka Mkapa, kaja Magufuli, Wazanzibari wakaja na hoja nyingine kwamba katika uteuzi anaoufanya rais, Wazanzibari wanakuwa wanawekwa pembeni. Leo hayo huyasikii wakati wa utawala wa Samia. Husikii watu wakilalamika matumizi ya nguvu za vyombo vya dola, husikii Wazanzibari.
Kwa hiyo unataka hayo mambo yawe kwenye katiba kwamba kama tuna baraza la mawaziri au kiasi fulani watoke huku, kiasi fulani watoke huku, ndio unachomaanisha?
Sasa hayo yasibaki ni yasiwe ni simaanishi kwamba lazima kila kitu kielezwe kwenye katiba, lakini at least kuwe na mfumo unaoeleweka wa kisera na isiwe labda pengine tunatazama nani kiongozi, kwa sababu unajua Tanzania bahati nzuri au mbaya, mamlaka ya viongozi wetu tuliowapa ni makubwa, na bahati mbaya zaidi sisi hatuna yale mambo ya ugatuzi.
Ndio.
Unaweza ukakuta rais anasimamia serikali kuu, halafu na TAMISEMI ni ofisi ya rais, kwa hivyo pia anasimamia na serikali za mitaa. Kwa hivyo influence ya serikali kuu kwa hivyo haya ni mambo ambayo kwa kiasi fulani tunapaswa kuiangalia, lakini mimi natofautiana sana na wanasiasa wanaoona kama kero za muungano ni za kisiasa tu. Hebu tujaribu kuufanya huu muungano
Wanagusa yale yenye muundo wa mamlaka na nini, kugawana vyeo
huu tuufanye uwe ni muungano wa wananchi. Tujaribu kutazama pia mwananchi wa kawaida anapata changamoto za namna gani,
kutokana na huu muungano.
na hii inakuwa ngumu inapokuwa. Mimi nafurahi leo katika kualika kuna nafasi ya wanasiasa lakini kuna na nafasi ya wasiokuwa wanasiasa, ili na wao wasikike wananchi.
Yes. Na ndio maana nataka tumuulize Malekela hapo kwamba yapi yale sasa ambayo yanawagusa wananchi wa kawaida ambayo wewe unadhani yanapaswa kuguswa zaidi kwenye swala hili la muungano?
Malekela.
Asante. Nadhani ni vizuri tukaweka wazi hilo, ule msingi wa muungano, walioungana ni wananchi bila kujali kada zao, na kwa kweli wananchi wangependa kuona wanakaa pamoja, pamoja na namna ya kushughulikia hizo changamoto chache zilizokuwepo ambazo hazihusu sana siasa, lakini watu wangependa kuendelea kukaa pamoja. Unajua, mimi natamani hata siku nitatoa tu mfano hata kwa kutoka nikitaka kwenda Kenya kwa mfano, natamani kwa sababu ndani ya Afrika nisipate usumbufu mkubwa, kwa sababu bado mimi ni Mwafrika na yani ni mtu yule yule tu. Kwa hiyo yani hakupaswi kuwa kuna complication kubwa katika masuala ambayo yanagusa uchumi wangu, masuala ambayo yanagusa usalama wangu, yani nijione niko salama sehemu yoyote nitakapokuwa. Lakini pia masuala ambayo yanagusa nini socialization, ule ushirikiano na jamii katika kwa ujumla. Kwa hiyo hayo ni mambo ya msingi ambayo nadhani Watanzania wangependa kuona yakiendelea kuwepo, yanayogusa uchumi wao, yanayogusa ushirikiano wao na kijamii. Sasa inapokuja swala zima la kuingia masuala ya kisiasa, ni pale ambapo maamuzi ya kisiasa yanagusa moja kwa moja masuala ya wananchi. Kwa mfano, mimi namuelewa katibu anavyosema kwamba mtu akitaka kufanya biashara anachukua nyanya kutoka Zanzibar kuleta bara, anakutana na kodi na mtu akitoka huku kupeleka kule inakuwa hiyo ni double standard, unajua. Kwa sababu ile pale inagusa moja kwa moja uchumi wa mtu mmoja mmoja ambaye anataka kwenda kulisha familia yake kule nyumbani.
Na hii kwa wananchi ndio imekuwa ndio kero kubwa kwa sasa hivi tunavyozungumza.
Hiyo inakuwa kero. Ndio maana nasema kero zinazohusu uchumi wa watu, zinazohusu usalama. Sasa kama kuna swala la usalama, tuko vizuri sana kwenye hilo eneo. Yaani tuko safi kabisa, mtu anaweza kufanya free movement. Swala linalohusu masuala ya umiliki wa ardhi na mali. Sijajua mambo yakoje kwenda kumiliki ardhi na mali Zanzibar, lakini kama kusipokuwa na
Ni ngumu pia mtu kutoka bara kwenda kumiliki ardhi Zanzibar.
Kule ni visiwa vinalindwa.
Sasa hiyo mimi sitaki kuzungumzia hilo, lakini nataka kusema tu kwamba masuala yanayo
Visiwa vinalindwa. Tuwe huru tu kuzungumza. Ni kama kwa sababu ni mjadala huru.
ni sawa, ni sawa. Ni mjadala huru. Tunachosema mambo yanayohusu uchumi, umiliki, movement, socialization za watu, usalama wa watu ni mambo ambayo kila Mtanzania angependa kuona kuna iko standard. Eneo lolote atakaloenda ndani ya Jamhuri ya Muungano kuna hilo. Akitaka kwenda kuvua samaki kule Zanzibar ni Mtanzania mwenye kitambulisho cha taifa cha Tanzania, aweze basi kupata hiyo access sababu naye ni Mtanzania mwenzetu. Lakini nikubaliane tena kama nilivyosema awali, pamoja na kwamba tunaufurahia muungano wetu ambao kwa kweli umetuweka pamoja, tumeweza kubadilishana uzoefu vizuri, kubadilishana utamaduni vizuri, na mimi nadhani huku Tanzania bara hatuna shida sana, pamoja na tofauti zetu za makabila zaidi ya 120 na kitu, lakini kwa kweli hatuzungumzi kuhusiana na tofauti zetu za kanda za kabila. Tuna deliver kama wananchi na tuko very proud na hilo kama Watanzania, na tuko very proud na hilo. Kwa hiyo nadhani pia hata kusocialize na wenzetu wa Zanzibar imekuwa ni kitu kizuri. Mimi nimetembelea Zanzibar mara kwa mara na kwa kweli nafurahia kuona uzuri wa Zanzibar na uzuri wa Tanzania kwa sehemu ya Zanzibar na jinsi ambavyo wananchi wa Zanzibar wanaweza kuwa na upendo na ushirikiano na mshikamano na wenzetu wa bara. Na mimi naamini kwamba changamoto chache zilizokuwepo endapo zikifanywa, kwanza tukubaliane, hata katibu hana shida na muungano, ila tu ana shida na kwamba ushughulikiaji pengine wa zile kero pengine ni hauendi kwa haraka. Lakini kila kitu kina prosesi zake. Kama tumeweza hivi sasa, kwa mfano baraza la mawaziri, chombo kikubwa cha nini cha ufanyaji wa maamuzi, Rais wa Zanzibar anaingia, si ndio?
Na hapo tuwakumbushe pia Watanzania mwaka 92 tulifanya mabadiliko ya kikatiba baada ya kurejesha mfumo wa vyama vingi, na kabla ya hapo ilikuwa ni rais wa Zanzibar ni makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Makamu wa rais.
Kwa hiyo baada ya mabadiliko yale ikaweka huo ukomo, lakini ikafanya rais wa Zanzibar aendelee kuwepo kwenye baraza la mawaziri kama unavyozungumza.
Baraza la mawaziri. Na ni mjumbe. Na sio hilo tu, inaweza ikatokea incident ambayo kwa mfano sasa hivi rais anatokea Zanzibar, si ndio? Na rais wa baraza la Zanzibar si kwenye baraza la mawaziri. Kwa bado kuna nini participation ni kubwa, lakini tu mambo hayo ya ratio ni vitu vidogo. Wangapi watoke huku, wangapi watoke, ni vitu vidogo sana. Cha msingi majority ya watu milioni 60 na kitu tunatamani kuona tukikaa pamoja, na hiyo kukaa pamoja na kuwa huru na kuwa salama ni kitu cha muhimu sana. Ukienda ukiangalia katika nchi mfano kama Kongo, Kufanya biashara ilivyokuwa changamoto, uhuru na usalama ulivyokuwa changamoto, utaweza kuona kwa maana ya ni vitu vya muhimu ambavyo tunapaswa kuendelea kuvitunza katika nchi yetu. Hata hivyo, maoni yangu hayaondoi umuhimu wa kuendelea kushughulikia changamoto za kisiasa ambazo zinaathiri moja kwa moja ustawi wa wananchi, socialization ya wananchi, uchumi wa wananchi, lakini pia uhuru wao endapo vipo. Lakini sidhani kama ni vitu ambavyo ni key issues kubwa sana. Kwa mfano unakuta vitu vingine ni, yani unakuta tu vitu vingine ni vidogo sana. Kwa mfano sasa hivi wizara ya, unakuta kwa mfano masuala ya nayosema representation kwenye mambo ya nje. Masuala ya mambo ya nje ni masuala ya muungano, si ndio? So tuna deliver pamoja kama taifa la Tanzania kokote tunakoenda. Regardless mwakilishi anatokea wapi, anatokea Zanzibar, anatokea bara, lakini anaenda kuwakilisha kama Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Huwezi ukawa na representation mbili ya Jamhuri ya Muungano na ya Zanzibar. What if ya Jamhuri ya Muungano mwakilishi wake ni wa Zanzibar, alafu na ya Zanzibar mwakilishi wake ni Mzanzibari? Unajua tukideliver pamoja kwenye masuala ambayo yanaonyesha picture yetu kubwa huko duniani ni kitu kizuri zaidi, kwa maana ya kuendelea kuonyesha kwamba ni namna gani ambavyo tunaishi pamoja. Hata hivyo ni vizuri kuendelea kuhakikisha kwamba tunazizungumza. Mwalimu Nyerere anasema tusidanganye kwamba tutatatua matatizo yetu kwa kusema kwamba hayapo, si ndio?
Hayapo. Kwa lazima changamoto zetu tuzungumze.
Na changamoto zinaonyesha ni namna gani ambavyo tuko conscious, tunaelewa, tunaungana kwenye kitu gani, tunashirikiana kwenye kitu gani na tuboreshe nini, na hiyo inaonyesha kwamba commitment yetu ya kuendelea kuboresha ili kuhakikisha kwamba muungano wetu uzidi kudumu.
Yes.
Lakini mimi nadhani muungano wetu ni tunu muhimu, tuendelee kuitunza na kuidumisha na turithishe huu urithi kwa vizazi vinavyokuja. Tuwafundishe watu namna gani ya kuweza kukaa pamoja kuanzia katika ngazi za kaya mpaka ngazi ya taifa, lakini pia tuendelee hii legacy yetu kama Tanzania ya kuendelea kuchampion umoja wa Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla.
Sawa sawa. Sawa sawa, Malekela.
Sawa tu, wakati tunaelekea kukamilisha, tusikie kwake katibu mkuu wa Chauma, lakini kabla ya kuelekea kwake labda tumuulize Said kuhusiana na hili ambalo limezungumzwa na miaka hii 60 ambayo tunaiadhimisha, ni mambo gani hasa ambayo unadhani kama taifa tunaweza kuzingatia kwa pamoja ili kutatua hizi changamoto ambazo zimezungumzwa, lakini kuwa pia na dira nzuri huko mbele?
Mambo mengi, kwanza lazima tujue kuna mambo ambayo yanachukuliwa ni ya muungano na kuna mambo ambayo si ya muungano. Kwa upande wa Zanzibar yanashughulikiwa na serikali ya Zanzibar. Huku Tanganyika au tunaita Tanzania bara kwa sasa, haya mara nyingi sana yanatatuliwa au yanashughulikiwa kutokana na miundo ya sera na utekelezaji wa mambo mbalimbali inayopangwa na serikali. Kwa hivyo unaweza ukakuta kwa namna gani unaweza ukasema mbona hakuna serikali? Nani anashughulikia haya? Lakini kuna huo mfumo ambao unaweza kuyashughulikia. Lakini kimsingi kwangu mimi miaka 60 ya muungano imeshapita. Sasa tunazungumza kutoka hapa kwenye miaka 60 kuanza 61 kwenda mbele. Kuanza 61 kwenda mbele, kwangu mimi huu muungano naweza nikasema katika masala ya ulinzi na usalama wa nchi na wananchi wake na mali zao umefanikiwa kwa zaidi ya 90%. Hakuna Mzanzibari ambaye hajui kabla ya muungano huu Zanzibar ilikuwaje. Ulikuwa unaweza ukakaa asubuhi ukiamka tu mwenzako umuone wala hujui ameenda wapi na hautamuona tena. Lakini sasa hivi Wazanzibari very peacefully, mambo yaliyopo madogo madogo. Lakini Wazanzibari, jambo jingine kubwa ambalo tunapaswa kujivunia, tumepata chaka la kujifichia. Tuzungumze ukweli. 1964 baada ya mapinduzi, Wazanzibari walio wengi walikimbia Zanzibar kwa kwenda nchi mbalimbali duniani ikiwemo Kenya, Tanzania na Arabuni na kwingineko. Lakini hata 1992 baada ya kuanzishwa mfumo wa vyama vingi,
Kwa nini walikimbia baada ya mapinduzi?
Salmini kutokana na utawala uliokuwepo na mambo yake yalivyokuwa yanakwenda. Lakini hata 92
Lakini baada ya mapinduzi uliingia utawala wa wazawa, au unazungumzia utawala ule wa ki
ndio huo baada ya wazawa. Lakini hata 92 baada ya kuanzishwa mfumo wa vyama vingi, wakati tuko kwenye huu mfumo wa sasa wa vyama vingi na hivi vyama tulivyo navyo na majina haya haya, kuna Zanzibar walikuwa wanakimbilia huko, na tulikuwa tunaendesha shughuli za kisiasa kama Wazanzibari kwa kuwepo huku bara. Kwa hivyo usalama wetu uliimarika,
Hapo unazungumza kutoka kwenye uzoefu, sio?
uzoefu kabisa. Usalama wetu uliimarika Kwa kuwepo kwa nini?
Na wewe ulikimbia.
Ndio maana nikasema tuli.
Ndio. Sasa hivi
Sasa hivi watu wako huru, wanakwenda wanarudi, kwa sababu mamlaka ya kusimamia hivi vyombo vya dola ni ya muungano. Lakini Zanzibar tuna vikosi vyetu. Lazima watu wapate experience hivyo vitu.
Yeah.
Kwa hivyo kwenye hilo eneo. Lakini eneo jingine ambalo naamini kutoka hapa kwenda mbele lina changamoto zake, lakini likishughulikiwa zitaondoka na sio nyingi. Kwenye hili suala kama tulivyosema, hili la uhuru wa watu, sio tu kwenye kusafiri kuingia na kutoka baina ya Tanganyika na Tanzania bara na Tanzania Zanzibar. Lakini na zile shughuli zao wanazozifanya
Ya kiuchumi.
Za kiuchumi.
za kiuchumi. Hizi kelele tumeshachoka nazo. Hebu serikali sasa, kwa sababu unajua wakati mwingine tatizo linakuwa tatizo linapojirudia mara kwa mara. Hebu ondoa tatizo hili, tatizo liishe. Tukishamaliza hizi changamoto za kiuchumi, tukishamaliza hizi changamoto za kijamii, sasa tupambane na hizi changamoto za kisiasa, ambapo hizi unaweza ukakuta kwa kiasi kikubwa ni ushawishi wa wanasiasa na haziwahusu wananchi kwa kiasi kikubwa, au zitawahusu wananchi pale tu inapokuwa wanasiasa wanawaaminisha kama sisi tukipata fursa hii.
Lakini wao wanakuambia siasa ndio inasimamia uchumi na maisha ya kijamii.
Na hayo ndio tulioyakataa huko nyuma, siasa kusimamia uchumi, tukasema uchumi usimamie siasa. Sasa bado sisi tunarudi kwenye falsafa ya siasa kusimamia uchumi. Si zamani hapa ilikuwa siasa inasimamia uchumi. Tulipoleta mageuzi tukawa tunaimba kwamba sasa uchumi ndio usimamie siasa.
Ndio wataalamu hivyo na wanafalsafa hao wanakuambia kwamba siasa ndio inaamua maisha ya kila siku ya mwanadamu.
Sasa hivi ndivyo ilivyo, lakini tunapaswa tutoke hapo.
Yaani sio sasa hivi ndio au labda huyu ni mtaalamu wa masuala ya falsafa. Kwa hiyo anajua siasa ni nini na maisha, siasa na maisha ya watu.
Tafsiri ikoje?
Sawa, sasa ulimwengu unavyoendeshwa ni unaendeshwa kwa ideolojia. Ni falsafa, kwa maana ya kuna aina fulani ya mawazo ndo yanaamua maisha ya watu yawe namna gani.
Yanakuwaje?
Kwa hiyo kama tukiamua kuwa na mawazo ya kwamba tutaungana, basi na maisha yetu yataendelea hivyo hivyo, mambo mengine tutakuwa tukushughulikia mambo machache. Kwa hiyo ulimwengu ulivyo sasa hivi, siasa inafanya maamuzi kupitia wabunge. Wabunge ni wanasiasa, lakini mwisho wa siku wanapitisha bajeti, wanapitisha tozo kule, unajua na tozo zinakuja kuingia hapa kwenye simu ya mwananchi wa kijijini. Kwa hiyo ni vizuri sasa, kwa sababu wanasiasa na kina nani? Ni wananchi, si ndio? Wangepaswa tu kutekeleza wajibu wao vizuri wa kuwakilisha matakwa ya wananchi. Wasikilize vile maamuzi wanayoyafanya, basi yawe ambayo yana reflect changamoto za wananchi na matazamio ya wananchi katika maisha yao.
Sawa sawa. Kimsingi ilikuwa ni nafasi ya kuzungumza ya Sheikh Omar, nataka tu uzungumze hapo kama mtaalamu, tuone utaalamu unasemaje. Lakini katibu mkuu wa Chauma, tumeona umetaja changamoto nyingi tangu unaanza kuzungumza, lakini binafsi natamani kujua kutoka kwako, je, unaona kuna matunda yoyote ambayo muungano huu umeyaleta?
Kimsingi matunda ya muungano yapo, huwezi kukataa haki na ukweli utabaki kwa ukweli, kwa sababu haki ni takatifu zaidi kuliko sheria. Lakini unapozungumzia haki unazotakiwa uzungumzie pia na wajibu wa hiyo haki katika kuipata. Jambo moja ambalo katika katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambalo linaleta utata mkubwa na mgongano katika muungano ni kutokuwepo equality katika muungano, usawa. Takupa mfano ulio hai. Katika katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hakuna kipengele chochote kinachoelezeana mgawano wa madaraka ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwamba pengine Rais wa Jamhuri ya Muungano katika kipindi cha miaka 10 au 15 atatoka upande mmoja, baadaye baada ya miaka ijayo kipindi cha pili atatoka upande wa pili. Hicho kitu hakuna. It means kwamba Mama Samia aliyokuwa rais wa Jamhuri ya Muungano ni kwa sababu tu matakwa ya katiba yalitaka yawe hivyo, kwa sababu rais mtangulizi wake alipatwa na faradhi ya mauti. Kwa hiyo makamu akachukua ile nafasi.
Lakini ipo ya kwamba rais akitoka upande mmoja, makamu wake anatoka upande mwingine wa muungano.
Lakini kama katiba ilitakiwa iseme, katiba inatakiwa brother iweke wazi kwamba rais, hizi ni nchi mbili zilizoungana, rais iwe ni kupokezana kijiti ili kuleta usawa. Ndio maana nikakwambia kitu equality before the law.
Kwa sababu muungano wetu sisi ni muungano wa kisiasa, si muungano wa kiuchumi. Muungano ambao uliunganishwa kwa matakwa ya viongozi wa kisiasa. Ukisoma yale mambo 22 ya muungano, kuna mambo ambayo hata si ya muungano leo yanafanywa kazi. Amezungumza Sheikh Saidi kwa mfano hapo. Kwa mfano sisi tuliungana mambo ya nje, lakini hatujaungana ushirikiano wa kimataifa. Kwa hiyo ushirikiano wa kimataifa si mambo ya muungano. Lakini leo kuna Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Serikali ya Mapinduzi Zanzibar inaongoza kama vile Wizara ya Mawasiliano, Kilimo, Afya. Lakini leo Zanzibar ikitaka kufanya ushirikiano pengine na Oman, hairuhusiwi, haina haki hiyo, haiwezi kuomba msaada. Unajiuliza kipi kimesababisha haya mambo ambayo sio ya muungano leo yawe converted katika mfuko, katika koti la kimuungano. Sasa huu ni utata ambao katiba ilitakiwa iweke wazi yale mambo ambayo si ya muungano ya Zanzibar, basi Zanzibar iwe na uwezo wa kufanya ushirikiano kimataifa, jambo ambalo leo Tanzania bara hilo jambo hawalikubali na hawalizungumzii. Ukilizungumzia hilo jambo wewe unakuwa adui, unaonekana kama wewe ni mchochezi, unapinga muungano. Lakini hizi ni haki za kikatiba katika mambo 22.
Labda utufafanulie. Labda utufafanulie kwanza. Hebu tuanze taratibu, tufafanulie mambo ya nje ni yapi na mambo ya kimataifa ni yapi? Tofauti yake ni nini?
Good. Tunapozungumzia mambo ya nje, tunazungumzia mambo ya uhusiano wa kimataifa. Uhusiano wa kimataifa ambao umetajwa katika Charter of Article of United Nations. Ushirikiano uhusiano wa kimataifa ni kujenga balozi, kuwa na balozi moja, kwenda kutafuta misaada kwa njia moja, yani ndio maana tukapata mfuko wa pamoja, tukawa na misaada ya nje tunaita. Sasa ushirikiano wa kimataifa si mambo ya nje.
Hayo ndio mambo ya nje. Ni nini?
Ushirikiano wa kimataifa ni urafiki. Ni urafiki, si uhusiano. Kuna uhusiano wa kimataifa na urafiki wa kimataifa. Urafiki si udugu, lakini ndugu ni wa damu moja, ndio maana yake, tofauti yake unapozungumza tofauti yake. Sasa Zanzibar kwa yale mambo si ya muungano, litakiwa iwachiwe mambo yake ya kujiendesha ili iweze kujitatua, kujinasua kiuchumi. Lakini leo Zanzibar imebanwa katika engo hiyo ya uhusiano wa kimataifa, haina haki ya kuomba kujenga uhusiano na nchi yoyote ile, haina haki ya kupewa hata karatasi kwamba na rafiki yangu nakugaia hii.
Sasa uhusiano si ndio huo unajengwa kupitia Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
Naomba ni rekebishe fact kidogo hapo.
Mimi kwa kweli sijaelewa bado.
Unapozungumzia muungano, unapozungumzia brother, unajua unatakiwa uende katika
Binafsi bado sijaelewa.
Labda katibu tumpe
Binafsi labda
huja.
nafasi,
tupate maoni tofauti hapa kwa sababu hilo kama limetukanganya kidogo hivi. Sijui kama Sheikh Saidi hapa yeye kaelewa, labda tutasaidia tu wote tuelewe ili tupate uelewa pamoja hiyo tofauti anayozungumzia ya mambo ya nje na ushirikiano.
labda tumsikie Malekela.
Malekela, labda utusaidie.
Sawa, sasa naelewa anachosema. Kuna watu wengine wanasema foreign affairs, na wengine wanaongezea na international cooperation, lakini kwa kweli masuala ya foreign affairs yako yanajumuisha pia masuala ya ushirikiano wa kimataifa, na sisi tunavyosema taifa ni moja la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, si ndio? Na amezungumza vizuri pale kwamba ziliungana nchi huru, si ndio? Sasa ile mambo yetu ya nje, jinsi ambavyo tuna deliver, tuna wizara ya mambo ya nje na hii wizara ya mambo ya nje ina ofisi Zanzibar, ofisi Zanzibar, Dar es Salaam na Dodoma. Sawa sawa. Kwa hiyo kama kuna mambo ambayo pengine Zanzibar kama nini, kama nchi inataka kufanya mashirikiano na mataifa mengine ya nje, wanalog pale kwenye wizara ya mambo ya nje, ofisi za Zanzibar.
Mataifa mengine.
Sawa sawa. Lakini pia rais mara kwa mara anaweza kukutana na waziri wa mambo ya nje, kwa sababu masuala ya muungano, masuala ya mambo ya nje, mambo ya muungano, anaweza kukutana na waziri wa mambo ya nje wakati wote na akazungumza naye, bwana, tuna mambo yetu hapa, tungetamani kufanya hivi. Lakini pia taifa lote la duniani likitaka kushirikiana na Tanzania kutoa sapoti kwa ajili ya Zanzibar, wanaelekeza specific, msaada wetu huu tunataka kurekebisha nini, kuboresha sehemu fulani ya Zanzibar, Stone Town kwa mfano.
Ndio.
Na hiyo haizuii, ni unaenda moja kwa moja kwa sababu ni intentional. Na wakati mwingine rais wetu wa Zanzibar ameenda maeneo mengi kurekebisha taifa letu.
Sawa, turejee kwa Sheikh Omar. Karibu umalizie, uhitimishe hoja yako wakati tunahitimisha mjadala huu.
Brother, ukisoma Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaitwa Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje na Ushirikiano, na ile ni conjunction. Ile na is a conjunction words, ni kiungo. Kwa hiyo hizo ni idara mbili tofauti. Na ushirikiano wa kimataifa. Asili ya muungano, sisi tuliungana mambo ya nje, hatukuungana ushirikiano wa kimataifa. Ushirikiano wa kimataifa imeingizwa katika katiba marekebisho ya mwaka 92 ambayo hayakupata ridhaa za wananchi. Kosa jingine hilo. Haya mambo ya nchi kuunganisha yanahitaji ridhaa. Huu ulikuwa ni muungano wa kisiasa, haukuwa muungano wa wananchi. Unapozungumzia kuunganisha nchi, unazungumzia dola mbili huru zilizoamua kuungana. Sasa sisi hatupingi muungano, isipokuwa kuna kasoro katika muungano ambazo hizo kasoro upande wa pili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambao ndio wenye mamlaka ya kuamua kwamba sasa tufanye katiba haukubali kufanya marekebisho.
Ndio.
Na ndio maana mimi nilikuwa mjumbe wa bunge maalum la katiba. Mimi hapa nilikuwa mjumbe wa bunge maalum la katiba. Katika bunge lile la maalum la katiba ambalo lilitoa toleo la katiba mwaka 2014, kulikuja na rasimu ya Jaji Warioba ambayo yalikuwa ni mapendekezo na matakwa ya wananchi kwamba wanataka aina gani ya mfumo ya muungano.
Ndio.
Ile rasimu ya Jaji Warioba ilitosha kuleta muungano uliokuwa huru na wa haki, kwa sababu yale ni matakwa ya wananchi. Lakini rasimu ile baada ya kuingishwa katika katiba, CCM wakaichakachua, hawakuikubali. Wakaunda kamati nyingine ambayo ilikwenda kuchakachua ile rasimu ya Jaji Warioba. Matokeo yake sasa ikapatikana katiba pendekezwa ambayo haitokani na rasimu ya wananchi. Katiba ile hadi leo tunavyozungumza haikutekelezeka. Kwa sababu gani? Ilichakachuliwa.
Sawa, sasa ndio.
Kwa sababu unapozungumzia haki, zungumzia na wajibu.
Sasa kwa ujumla ili tuboreshe muungano huu, kwa kumalizia, kwa ujumla nini kifanyike?
Sasa muungano wetu huu ya good, ili kufanya muungano huu usiwe na malalamiko, uendelee kudumu kwa ridhaa za wananchi. Kwanza tunamuomba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania afanye kuitisha bunge maalum la katiba ili wananchi wawe na haki ya kupata katiba mpya haraka iwezekanavyo. Ingawaje namshukuru Rais Samia, Mungu amlinde, Mungu amhifadhi kwa uungwana wake, amezungumza wazi kwamba yeye dhamira yake ni kutekeleza zile 4R, halafu kushughulikia katiba ndani ya miaka 3 inayokuja. Mimi namuunga mkono kwa hilo, namuombe ya Mungu amlinde, amuhifadhi na ampe nguvu za kutekeleza hayo, kwa sababu haya tunayozungumza leo hayawezi kutatuka bila kupata katiba mpya. Lazima katiba mpya.
Ndio.
Lakini jambo la pili, mimi nizungumzie suala la umoja wa taifa.
Ndio. Kiufupi, muda wetu umetutupa mkono.
Tanzania imekuwa moja.
Kwa ufupi.
Tanzania tumekuwa na umoja, hatuna ukabila. Hii ni matunda ya muungano. Tanzania leo tumeungana kama Sheikh Said alivyosema kwamba baada ya mapinduzi Zanzibar kulikuwa hali si shwari, lakini muungano ukasaidia kutuliza hali hii. Sasa haya ni katika fursa za muungano ambazo wananchi wanazipata.
Sawa sawa.
Zanzibar ni visiwa vidogo. Leo Wazanzibari wanatoka wanakwenda Tanzania bara, wanafanya shughuli zao, hawapati bugudha, ushafahamu eh? Hawabaguliwi. Tuwe wa kweli, hii ni fursa ya muungano.
Nakushukuru sana Sheikh Ali.
Sasa lakini kunapokuwa na kero, ili kufanya kwamba jambo liwe lidumu, lazima ukubali na changamoto za kimuungano kwamba zipo, usivumbie macho ili kuzitatua
Kabisa. Sawa sawa, nakushukuru Sheikh Ali Omar Juma. Amezungumza hapo pia kuhusiana na CCM kuchakachua rasimu ya Warioba. Na wakati hawa wapinzani wanasema CCM ichakachua rasimu ya Warioba, wenzao nao wanaambia na wao walisusa. Kwa hiyo kuna neno kuchakachua na kususa. Sasa hayo tunawaachia nyie wenyewe, sisi hatutaki kuhusika katika hilo, lakini kama alivyosema Brighton Malekela kwamba wote muungano, hakuna mjadala kwamba muungano unahitajika.
Kabisa.
Lakini ni kama nyumba, wote tunataka nyumba, lakini nyumba iweje sasa?
Namna ya kujenga yenye mwonekano.
Ndio mjadala ambao umekuwepo hapa na maoni haya bila shaka mamlaka, na sasa hivi tunazungumzia ofisi ya makamu wa rais, muungano na mazingira chini ya Waziri Selemani Jafo, wana jukumu la kutatua hizi kero tatu Kubwa nzito ambazo zimebaki ikiwemo hii ya wananchi kulipishwa ushuru wanapopeleka bidhaa upande mwingine wa muungano. Na tunawashukuru sana, asanteni sana kwa kuzungumza nasi katika mjadala huu. Asante sana Miraj, shukran sana Malekela, lakini pia nakushukuru Sheikh Ali Omar Juma, katibu mkuu wa Chauma. Asante sana kwa kushirikiana pamoja nasi katika mjadala huu na tunakutakia majukumu mema hapo visiwani Zanzibar.
Asante. Asante sana, shukrani.
Na shukran sana, tunakamilisha hivyo.